Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Leo Katika Madhabahu na mtumishi wa Mungu Daudi Kishimbo kutokea Dodoma, Tanzania. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema ambayo ameendelea kutupa tukiwa hapa duniani ni wazima, wenye nguvu na afya. Tukiwa tunaendelea na mfululizo wa somo zuri, ujumbe mzuri ambao Roho Mtakatifu ametupa kwa habari ya nafasi ya mwanamke kibiblia au kiroho. Nafasi ya mwanamke kibiblia au kiroho. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya kabisa wa kufuatilia vipindi vyetu hivi vya Leo Katika Madhabahu, tuna vipindi ambavyo tayari vimekwisha kutangulia. Tuna kipindi cha kwanza cha somo hili hili, ujumbe huu huu, na sehemu ya pili. Leo tunaendelea na sehemu ya tatu katika jina la Yesu Kristo. Niwashukuru sana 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 wote ambao kwa kweli mnahusika kutubeba katika maombi, kutuombea. Mungu awabariki sana. Kazi yenu ni njema na mtapokea ijara msipozimia moyo. Wale ambao mnaendelea kutuombea, Mungu awabariki sana. Lakini pia wale ambao mnatusapoti kupitia sadaka zenu, Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana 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 na tunawaombea. Muone uhakika kabisa kuna namna ambavyo tunapiga magoti na kuwasogeza mbele za Mungu kwamba Mungu aendelee kuwabariki vile ambavyo mnaendelea kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea na mfululizo wa kipindi chetu hiki cha leo, nikuletee matangazo machache. Tuna kipindi maalum, tuna program maalum ya watoto. Kila siku Jumamosi tuna kipindi maalum kwa ajili ya watoto wazuri, watoto wa Mungu. Ni darasa zuri kabisa ambalo lina lengo la kuwasaidia vijana na watoto wenye umri kuanzia miaka 9 mpaka 13 kabisa. Ni kuombe wewe mzazi au mlezi, una kijana, una mtoto ambaye yuko kwenye kundi hili la miaka 9 hadi 13. Huko mbeleni, maono yetu huko mbeleni ni kurusha vipindi vitatu vya watoto. Ila kwa sasa tumeanza na hili kundi la miaka 9 mpaka 13. Tuna maono ya kuwa tunarusha vipindi vya watoto kuanzia miaka 3 mpaka 5, lakini 6 mpaka 8, alafu tunaunganisha na 9 mpaka 13. Tukipata neema hiyo ya uwezesho, tutaweza kurusha vipindi vyote hivi kwa Jumamosi moja. Lakini kwa sasa tumeanza na miaka 9 mpaka 13. Na nikuombe kabisa wewe mzazi, mlezi, tunaomba utusupport. Tuma support yako, sadaka yako kwa ajili ya kuwasaidia watoto ili tuweze kutengeneza watoto wetu vizuri. Na unajua kuna tumetofautiana sana levels za maisha. Kuna watoto wengine wa umri wa miaka 9 hadi 13 tayari wanamiliki simu zao, wanamiliki simu janja, smartphone, anawekewa bando, anaingia kwenye mitandao. Tufike mahali ili kundi la hawa watoto tuwasaidie. Biblia inasema, unajua watoto wengi sana huwa wanaharibikia nyumbani. Yaani watoto wengi sana huwa wanaharibikia nyumbani. Yaani mtoto pale nyumbani kama mtoto anashindwa kumsikiliza mzazi. Sikia bana, huyu mtoto asikiagi, mama anasema asikiagi. Mtoto kama anashindwa kumsikia mzazi, hawezi kumsikia mwalimu anayemfundisha. Mtoto kama anashindwa kumsikia mzazi, hawezi kuwasikia watu wengine wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu mzazi na mlezi, ni kuombe kabisa kila Jumamosi tukuombe support yako. Vipindi hivi tunavirusha kwa kweli tunatumia gharama. Niwashukuru wale ambao tayari wameshaingia katika kuanza kutusupport kwenye vipindi hivi watoto. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo niwaalike na wengine muendelee kutusupport ili tuendelee kuwasaidia watoto wetu. Baada tu ya kuwaacha waendelee kucheza magame, sijui magame gani, sijui magame ya magari, sijui ma PS manini. Hebu ufike mahali msimamie. Jumamosi kuna kipindi pamoja na mchungaji David, kuna darasa pamoja na mtumishi wa Mungu Kishimbo. Je, mtoto wako amehudhuria, amejifunza? Na notes zipo tayari, zipo tayari. Kwa wazazi ambao kwa kweli wanamaanisha katika malezi ya mtoto, notes ziko tayari. Nitumie email yako kwa pastorkishimbo@gmail.com. Nitumie hapo, nitaweza kukutumia notes kabisa za hivi vipindi vyetu. Na ikumbuke kabisa, na hata pia kwa njia ya WhatsApp kuna namba ya Vodacom inayopita hapo chini, ni ya WhatsApp. Kwa hiyo unaweza kunitumia hapo kwa njia ya WhatsApp, nikawa nakutumia hizi notes, ukampa mtoto wako akawa na tutakuwa tunatoa mitihani, tutakuwa tunatoa maswali ili kwamba mtoto aweze kuendelea kujifunza na kujikumbusha zaidi. Kwa hiyo niwaombe wazazi, walezi, tujitahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mtu wa Mungu, tuendelee na nitakwenda kuomba kwa ajili ya sehemu ya leo, kwa habari ya ujumbe ambao Roho Mtakatifu ametupa kwa habari ya nafasi ya mwanamke kibiblia ama kiroho. Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru sana sana kwa ajili ya ujumbe huu mzuri, ujumbe huu wa wakati. Mungu, nakuomba kwa ajili ya wanawake wote ambao wananisikiliza Tanzania na hata nje ya Tanzania. Mungu, naomba ukatusaidie katika jina la Yesu, ukawasaidia kina mama, wanawake wote waweze kusimama kwenye nafasi yao. Maarifa haya, unasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ninaomba maarifa haya Mungu yakawe ni sehemu ya ukombozi katika jina la Yesu kwa wanawake wote watakaokuwa wananisikiliza kupitia neema ya jina la Yesu Kristo. Mungu, nimekuomba, amen. Ndugu mtazamaji, nikukaribishe sana. Huu ujumbe ni mzuri kabisa. Niwashukuru wote sana ambao wanahusika kuhubiri pamoja na sisi kwa kuwashirikisha wengine na wengine, na Mungu awabariki sana. Nimepata watazamaji na wafuatiliaji pia kutoka pale Zanzibar mjini. Mungu awabariki sana. Tuendelee kushirikishana. Ukibarikiwa, ukisema kubarikiwa hichi kitu umekipata, unaona kabisa kimekuvusha mahali ama kina kitu kinakuongezea wewe mwanamke, basi mshirikishe na mwingine, mwambie mwingine, karibu, kuna maarifa haya. Unajua watu wengi sana wanaangamizwa. Biblia inasema watu wengi wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Kuna vitu tu ambavyo vinawezekana ni unahitaji maarifa haya, mafundisho haya ya kusaidia kuongeza uwezo wako katika kutembea kwenye nafasi yako kama mwanamke katika jina la Yesu. Sasa leo tutaendelea na dondoo ya tatu. Tutaendelea na dondoo ya tatu ambayo inasema mwanamke ni mlinzi. Mwanamke ni mlinzi. Dondoo ya tatu, mwanamke amepewa uwezo wa kulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Biblia ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 22, 31:22, Yeremia, Biblia takatifu inasema hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana amefanya jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Narudia hili neno, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana amefanya jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema kupitia kinywa cha nabii Yeremia ya kwamba Mungu amefanya jambo jipya duniani, ya kwamba mwanamke atamlinda mwanamume. Kwa katika ulimwengu wa kiroho mwanamke amewekewa uwezo wa kulinda. Mwanajeshi au askari yoyote ndani yake, ukishamwona tu mwanajeshi amevaa zile combat zake, ujue amepita course. Yaani pale ndani yake ana uwezo wa kupambana na adui yoyote, awe na silaha asiwe na silaha. Mwanajeshi amepita kozi mpaka amefika mahali amepewa, ametunukiwa kuwa mwanajeshi, amepita kozi. Sasa hiyo kozi maana yake unaenda kupewa uwezo, unaenda kupewa maarifa, unaenda kupewa ujuzi kwa ajili ya eneo hilo la kulinda. Sasa mwanamke yeye kiroho hahitaji kupitia kozi. Yaani tayari umeshakuwa mwanamke. Mungu amesema amefanya jambo jipya duniani ya kwamba mwanamke atamlinda mwanamume. Kwa hiyo Mungu anaposema kwamba mwanamke atamlinda mwanaume na Mungu amefanya hilo jambo ndani ya mwanamke, ujue uwe na uhakika ya kwamba Mungu tayari ameshamwekea mwanamke uwezo ndani ya kuwa mlinzi. Ana kozi yote, ana package yote ndani yake mwanamke ya kulinda. Sasa mwanamke analinda nini kwa mwanaume? Mungu hawezi tu kusema kwamba mwanamke amlinde mwanaume, isipokuwa kuna vitu ambavyo vinatakiwa kulindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya mwanaume kuna maono. Wakati Mungu anamfanya Adamu, akamwekea ile bustani ya Edeni pale, akasema anamfanyia msaidizi, maana yake tayari Adamu katika yale ambayo Mungu alimuumba akamwambia nimekufanya ukatawale samaki, tayari yale ni maono, ni majukumu tayari. Kwa hiyo mwanamke anakuja anamlinda mwanaume kwenye kila eneo. Ni mlinzi katika ulimwengu wa kiroho. Mwanamke unanisikiliza, wewe ni mlinzi. Una quality zote, una sifa zote, una vigezo vyote vya kulinda. Ndio maana kuna sehemu nyingine ukisoma Biblia inasema hivi, mwanamke mpumbavu ataiharibu nyumba yake mwenyewe. Uwezo huo mwanamke umewekewa na Mungu ndani. Yaani mwanamke ambaye anatambua nafasi yake akasimama kwenye zamu yake ni mwanamke ambaye anaweza akafanya ulinzi.
Na sisi akina baba tusikasirike wakati mwingine. Mwanamke anapokuuliza uko wapi, ina maana si nimemwambia kwamba nimeenda kwenye sherehe. Kwa nini ananipigia tena simu ananiuliza niko wapi? Kwa nini ananiuliza kila saa kila saa? Yaani hizo ni characteristic, ni features. Yaani ni tabia yake mwanamke kujua yuko wapi. Yaani mwanamke anaweza kuwa anafua au anafanya majukumu mengine pale nyumbani, lakini ndani yake anajua mtoto yuko wapi, anajua mume wake sasa hivi yuko wapi. Hizo ndo tabia za walinzi. Mlinzi anajua eneo lake, anajua majukumu yake. Kwa mwanamke unayenisikiliza, ndani yako Mungu ameweka ulinzi, uwezo wa kulinda, kutengeneza usalama. Wakati mwingine unaweza kujiuliza, sasa mimi mwanamke mimi ndo nalindaje sasa? Mbona sina nguvu kama mwanaume? Nisikilize vizuri. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 9 kuanzia mstari wa 17 pale, anasema tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Unajua moja kati ya silaha mliopewa wanawake ambayo ni hatari kabisa ni machozi katika kuomboleza. Yaani silaha ya machozi. Ndio Biblia inasema, Mungu anasema tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza, wakatuombolezee, wenye ustadi kwenye kuomboleza. Kwa nini sio wanaume? Wanawake wanaojua kuomboleza. Machozi ya mwanamke ni silaha hatari zaidi ya manyuklia ya Urusi. Sasa sio haya machozi tu mwanamke unafika mahali unalia tu kwa sababu unasikia umekwazwa. Machozi ya mwanamke ambaye amekaa analia mbele za Bwana. Yaani ni silaha kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Yaani ikafika mahali mama anatoa machozi kwa ajili ya mtoto wake. Ikafika mahali mwanamke unatoa machozi kwa ajili ya mume wako. Unajua kuomboleza tafsiri yake ni kwamba ni uchungu ulioko ndani, uchungu ulioko ndani ambao unautoa kwa njia ya kulia mbele za Bwana. Tuwapate wapi kina mama wanaojua kuomboleza? Tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Mwanamke ambaye amesimama kwenye nafasi yake, akalia, akaomboleza, yaani vitu lazima vitokee. Vitu lazima vitokee. Kwa hiyo mwanamke ndani yako Mungu amekupa uwezo wa kulinda usalama wa kanisa, usalama wa nyumba, usalama wa maono alionayo mwanaume, mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amesema amekupa, amefanya jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na uhakika mwanamke, ukisimama kwenye nafasi yako. Ndio maana Biblia kuna sehemu inasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, ila mwana ambaye ni mzembe ni mzigo kwa mamaye. Mwanamke una uwezo, macho yako yana uwezo wa kuona mbali tofauti na mwanaume, kwa sababu wewe ni mlinzi, umewekewa sifa, macho yako yanaona tofauti. Kuna kipindi fulani mke wangu, kuna message moja nilishawahi kutumiwa. Nishawahi kutumia message moja na mama mmoja. Ilikuwa ni message ambayo ina viashiria vya kimapenzi. Nishawahi kusema, nikamwonyesha, mama, message nimetumiwa na mama, ameniambia amekosea huyu. Mke wangu ananiambia huyu hajakosea. Nikamwambia hamna, usiwaze hivyo, haiwezekani bwana, huyu tunaheshimiana. Muda ukaenda, baadaye nikaja nikayaona yale mambo akaja kadhihirika, akaniambia si nilikwambia bwana. Kwa mwanamke una vitu vyote, una zile qualities zote za kuwa mlinzi. Na uhakika unaona hakika kwamba mwanamke, Mungu anaposema nimefanya jambo jipya kwamba mwanamke atamlinda mwanaume, ujue yani una zile vile, yani Mungu akimtengeneza mlinzi ni mlinzi aliyekamilika. Pengine hawa walinzi tulionao humu duniani, wanajeshi, wa askari, ndio wanafanya kazi zao, lakini wamepunguka. Wakati mwingine usiku na wanasinzia na wao. Lakini mwanamke huwa na uhakika kwamba Mungu amekuwekea vigezo vyote, sifa zote za kuwa mlinzi. Nyumba ikiharibika tutakuangalia mwanamke. Maono ya baba yasipotimia tunakuangalia mwanamke, mwanamke. Ndio maana kuna watu wengine wanasema kwamba ukiona mwanaume amefanikiwa, nyuma yake ujue kuna mwanamke mwenye nguvu ambaye amesababisha hayo mambo kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke unayenisikiliza, Mungu akubariki sana. Jitahidi kusimama kwenye nafasi yako kama mlinzi. Katika ulimwengu wa kiroho wewe ni mlinzi. Wamama wengi ambao wamesimama kwenye zamu zao, mtoto akianza kuharibika, mama anajua kuna macho ya tofauti.
Baba akianza kubadilika pale nyumbani, unajua una macho tofauti. Labda tu wewe ni mwanamke mzembe ambaye ndio ile Mungu anasema mwanamke mpumbavu huiharibua nyumba yake mikono yake. Yeye pengine tu umeacha nafasi yako. Lakini mwanamke mwenye hekima, mwanamke mwenye busara huijenga nyumba yake. Kwa sababu yeye ni mlinzi, ana macho ya tofauti. Kama ni macho basi sisi wanaume tumepewa macho, basi wanawake wao wamekewa macho na wamekewa pia na uwezo wa darubini ndani. Yaani unajua darubini ile inaweza kuona mbali zaidi, kuzoom vitu vya mbali. Sisi wanaume hatuwezi kuona kule pengine mbali, ila mwanamke anaweza kazoom akaona. Mungu akubariki sana wewe mwanamke ambaye unanisikiliza pia, lakini na wewe baba ambaye unanisikiliza. Achilia nafasi kwa wanawake, wape na waachie wafanye majukumu yao. Waachie majukumu yao. Akikwambia wahi nyumbani, wahi nyumbani. Kuna kitu amekiona. Ni kwa ajili ya usalama wako na maono ulionayo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, tukutane tena Jumapili ijayo kwa neema ya Mungu. Nikuombe kabisa, ukisikia kubarikiwa, endelea kutusupport kwa maombi na kwa sadaka yako. Lakini pia endelea kualika wengine. Yaani ukiona kuna kitu hiki natamani pia na shangazi yangu ajue, natamani sijui na wifi yangu ajue, natamani sijui na mke wangu ajue. Wewe baba mpe, msaidie aweze kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa unahitaji notes za mafundisho haya kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili na hii ya tatu na vipindi vingine vitakavyokuwa vinaendelea, basi tuwasiliane, vyote vinawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili hii ya leo, na tukutane tena Jumapili ile nyingine, tuendelee kuombeana katika jina la Yesu. Mungu mwenye enzi yote, nakushukuru sana kwa ajili ya watazamaji wote wanaotufuatilia Tanzania na hata nje ya Tanzania. E Mungu, kuna jambo ambalo umekusudia. Mungu, neno lako linapokuja huwa linakuja kwa ajili ya kutuokoa. Mungu, pengine umekusudia kuiokoa familia ya mama huyu, umekusudia kuiokoa familia ya baba huyu. Ndio maana mafundisho kama haya umeyaachilia, na Mungu umewapa neema ya kuwakutanisha na mafundisho haya. Yako mafundisho mengi mazuri, lakini Mungu umechagua pia na hili leo ni moja wapo la fundisho ambalo linamfikia yule ambaye ametufuatilia kwa kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu tupe neema, mpe neema aweze kutoka, kuweza kuiokoa na kuisaidia familia yake katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Kama